Kama ambavyo umetuita. Mtu mmoja akasema, nimekubali kumfuata Yesu. Katikati ya upweke ni lazima kuwa imara. Mwingine ananifuatilia kwenye mtandao, angetamani asogee hapa mbele, lakini ile imani aliyoonyesha pale ulipo wewe mtu huu, iwe ni hapo sebuleni umekaa au umekaa chini ya mti, popote ulipo ndani ya Tanzania au bara lolote unalotufuatilia, ninakuombea neema ya Mungu na iwe juu yako. Receive power from above in the name of Jesus Christ. Nachukua nafasi kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Tumie muda huu pia kukukaribisha karibu kwenye ibada, alafu jisikie amani. Bwana asifiwe sana. Tusoma katika Isaya 41 mstari ule wa 10. Mstari unasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Basi tutamshukuru Mungu. Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa mbingu na nchi, ni wakati ambao umetupa watoto wako kukusanyika nyumbani mwako. Sasa tuna mioyo yenye shauku sana kupenda kusikia kutoka kwako, na hii ni kwa sababu neno lako ni la uzima, neno lako linatia moyo, neno lako linaongeza nguvu mahali palipo dhaifu, neno lako linaleta mwanga, neno lako linaonyesha njia mahali pasipo na njia, neno lako linabadilisha mtazamo na kuinua nafsi zilizoinama kisha kuinuka tena. Neno lako linaonyesha uhakika wa ufanisi wa yale ambayo tunayahitaji. Kwa hivyo ndiyo maana tumejiweka tayari wakati huu kama ambavyo umetuita kutoka katika dhambi na kona mbalimbali za maisha tofauti tofauti, kutoka mtu mmoja na mtu mwingine. Sasa Mungu wetu, tumekaa ili tukusikie. Kwa hivyo kupitia neno lako tutazidi kuimarika kama neno lako linavyozungumza. Ninaomba Bwana wa majeshi uwe nasi sahihi, Roho Mtakatifu akawe msemaji, na kila mmoja anayetufuatilia kutoka maeneo mbalimbali kote ulimwenguni, Baba Mungu ukamtie nguvu, ukamtie moyo. Unaweza kusema na mtu katikati ya upweke, mahali pasipo na mtu, wewe upo. Kwa hivyo Bwana, tuko tayari sasa, tukikemea ila zote za adui zikashindwe na kunyamaza kimya. Uwepo wako utawale, mawazo ya watu yashikilie, yafuatane nawe hatua kwa hatua, wala yasiwe nje ya kile kinachoendelea sasa. Ukiwa unaendelea kutuhudumia sisi na watoto wetu katika madarasa yao, kila mmoja Mungu wetu akapate kuhudumiwa, na sivyo tu, bali kujengwa upya. Kwa hivyo tunajiweka tayari, na mimi nikinyenyekea na kujiachilia kwako, unitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Najua Yesu ni mzuri sana. Tunajifunza jinsi au namna ya kuwa imara kiroho wakati wa upweke. Tunapoongelea upweke, ni kipindi ambacho mtu anakuwa peke yake. Ni kipindi ambacho mtu anahisi kukosa nini wanaita company, au anakosa joto la watu wengine, au mtu anakabiliwa na hali ambayo inamkabili binafsi. Kwa hiyo nyakati kama hizo kwa Wakristo au watu waliookoka ni nyakati ambazo pia shetani huzitumia kuwaondoa kwenye ramani. Kwa hivyo somo hili ni mahususi sana kwetu, kwa sababu linakusudia kututia nguvu Na kutuamsha tena upya kimtazamo, ili pamoja na upweke unaotukabili tuwe na nguvu ya kuendelea mbele tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tulivyosoma katika Isaya 41 mstari wa 10 kwamba usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami naam nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Wakati mwingine maneno haya yanaweza kuwa ni mepesi unapoyasoma na hujakabiliwa na kipindi kama hicho. Na kipindi hicho ninachokizungumza ni moja ya vipindi vinavyomkuta mwanadamu katika maisha. Kwa bahati mbaya, hakuna mtu aliyesoma kiasi cha kukipita kipindi hicho, wala hakuna mtu mwenye umri mkubwa kiasi cha kukipita kipindi hicho, kwa maana ya kukikwepa. Ni kipindi kinachoweza kumkabili mtu yoyote. Hiyo haijalishi kwa sasa ana cheo gani, haijalishi kwa sasa ni nani, ni kipindi ambacho kinaweza kumkuta mtu yoyote. Kwa hiyo lengo la kujifunza pia ni kwamba tujiandae, kipindi hiki kinaweza kutokea. Kwa hiyo kinapotokea isiwe ni sababu ya mtu kumwacha Mungu, lakini katika kipindi hicho uwe imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Shike mkono jirani yako, muulize umejiandaje? Haleluya. Maana yake hiki ni kipindi cha ugumu, ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho kwa kweli ukigeuka kushoto huoni mtu, ukigeuka kulia huoni mtu. Na si kwamba hawapo, ila hakuna mtu mwenye nia ya kujibidisha juu ya hali ambayo inakukabili. Sasa tunapaswa kuendelea mbele kama maandiko yanavyozungumza bila kuogopa. Amen. Na kuna watu kadhaa ambao walipita kwenye upweke, tutawaona baadaye. Kisoma katika ile Ebrania 12 mstari ule wa kwanza nasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Saburi manake uvumilivu. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamekuwa katika vipindi vya upweke. Ukiona umeingia kwenye upweke, maana yake wewe sio mtu wa kwanza. Wako wengine walishaingia kwenye upweke, lakini waliweza kupita salama. Amen. Tutawaona baadaye, lakini kabla ya hapo tuangalie aina za upweke. Namba moja, kuna upweke wa kimazingira. Upweke wa kimazingira. Upweke wa kimazingira, wala sio upeke, upweke wa kimazingira, ingawa vinafanana, lakini upweke wa kimazingira. Kwa hiyo unakuta kwenye mazingira kuna hali ambayo imekupata, huo ni upweke wa kimazingira. Mtu mmoja alikutana na hali hiyo, anaitwa Yona. Yona baada ya kupewa agizo moja la kwenda Ninawi, na yeye akaamua kwenda Tarshishi. Baada ya kumezwa na samaki mkubwa, alijikuta akikabiliwa na upweke wa kimazingira, maana alijikuta ndani ya tumbo la samaki. Pale hapakuwa na mtu, pale hapakuwa na hata rafiki yake. Najua wale mnaofanya biashara, unakuwa na mtu ambaye ukiona mambo hayaendi unaweza ukamwendea kwa azime milioni kadhaa ili uendelee na kazi yako. Kule kwenye tumbo la samaki hayupo mjomba, hakuna shangazi pale, na yuko hai, amemezwa tu lakini hajafa. Ni upweke wa kimazingira. Kwa hiyo usije ukadhani wewe utakuwa mtu wa kwanza kuingia kwenye upweke, wengine walishaingia, walitokaje? Amen. Katika Zaburi 102 ule mstari wa 6, Biblia inasema, nimekuwa kama mwali nyuni wa jangwani na kufanana na bundi wa mahameni. Kwa hiyo maana yake unakuwa mahali ambapo unakuwa kama usiye na thamani, Unakuwa kama mtu siye na faida fulani hivi. Kwenye kipindi hiki cha upweke, faida ulionayo huwa inasahaulika, thamani ulionayo huwa inasahaulika. Haijalishi ulihudumia watu vipi, lakini hayo huwa yanasahaulika, maana ni kipindi cha upweke. Amen, ni kipindi cha upweke. Kwa hiyo kuna upweke wa kimazingira, lakini pia kuna upweke wa kiroho. Kuna upweke wa kiroho, upweke wa kiroho. Ehe, upweke wa kiroho. Maana huo tuliosema ni upweke sasa wa kimazingira ambao mtu yote anaweza kukutwa, lakini mambo ya kiroho maana yake ni kwa watu waliookoka tu. Upweke wa kiroho. Kwenye upweke wa kiroho maana yake ni mambo yanayohusu hali ya kiroho. Katika Zaburi 22 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu? Naona mstari wa pili anasema, Mungu wangu, nalia mchana lakini hujibu, na wakati wa usiku lakini sipati raha. Kwa kuna kipindi unaweza ukalia, na siku zingine unaomba kama walivyokuambia ukiwa kwenye shida omba. Na kuna wakati mwingine unaamini ukiomba tu Mungu anajibu. Najua maandiko ukisoma katika Mathayo 7 mstari wa 7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Very simple. Ombeni nanyi mtapewa. Alafu anakuambia bisheni nanyi mtafunguliwa. Alafu mbele anasema tafuteni nanyi mtaona. Unaweza ukadhani ni jambo la mara moja tu, ingawa inawezekana. Lakini kwenye kipindi cha upweke ni kipindi cha kuita mpaka Mungu unahisi kama ulidanganywa hayupo. Mpaka unajiuliza, hivi huyu Mungu yupo au nilidanganywa? Kwa hiyo usipokuwa makini, hapo ndio pa kuacha imani. Na ananyamaza kwa makusudi, si kwamba hayupo. Kwa sababu kama ni hivyo hakutakuwa na maana ya kuitwa kipindi cha upweke. Is a time to be alone. Unakuwa mwenyewe. Kwa hiyo pale usalama wake ni mgumu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo pia kuna upweke ambao ni upweke wa majaribu. Ni upweke wa majaribu. Majaribu maana yake ni kipimo cha kiroho kinachothibitisha uimara wa imani ya mtu au kiwango cha uvumilivu na upendo alionao kwa Mungu. Ni kipimo cha kiroho kinachothibitisha uimara wa imani ya mtu na upendo au uvumilivu alionao mtu kwa Mungu. Kwa sababu kuna jaribu, kuna changamoto, vinafanana, lakini changamoto ni kikwazo cha maendeleo. Kwa maneno mengine, changamoto ni kikwazo cha maendeleo, chenye kinazuia mtu usiendelee. Lakini jaribu ni kipimo. Kwa sasa unapokuwa kwenye kipindi cha upweke wa majaribu, huu ni upweke ambao umeambatana na vitu vinavyokuvuruga. Unaweza hata ukatukanwa na mtu ambaye unamheshimu. Ni kipindi cha kubadilikiwa na mtu uliyemwamini. Anabadilika kabisa. Mtu uliyemwamini anakubadilikia. Anaongea kama sio yeye. Sasa kama mtu uliyeokoka unapaswa kujibu vipi? Hapo ndipo mtu naharibu. Kwa sababu kuacha imani sio tu kwenda kwa washirikina. Kuacha imani ni kutenda yale yasiyokupasa kutenda kama ikupasavyo. Kwa hiyo unakuwa umeacha imani. Kwa kama utajaribu kujibu vibaya au kajaribu kurusha ngumi, hapo napo umeacha imani. Mtu mmoja alikabiliwa na mazingira kama haya, nikamsikia anasema wakati mwingine inabidi uvue msalaba uweke pembeni, alafu ukimaliza unaupitia. Yaani watu wanadhani msalaba ni kama shati. Msalaba hatuvui kirahisi, alafu na kuvaa kirahisi. Ni hatua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Alafu tukiongelea hizi aina ngapi? Tatu: upweke wa kimazingira, upweke wa kiroho Upweke wa kimajaribu au wa majaribu. Haya ni maisha tunazungumza, na wanapita watu, na haya yote yanamlenga mtu. Sasa wewe hapo unakabiliwa na upweke wa namna gani? Mwingine anasema namshukuru Mungu mimi katika hapo pote niko salama. Tungepata muda tukae na mtu moja moja hapa, lazima kuna mambo ambayo ungekutwa upo. Sasa swali la pili, usalama wako ukoje? Usalama wako ukoje? Kwa hiyo haya ni masomo tunayojifunza ambayo yanamlinda mtu, kwa sababu kuna vipindi mbalimbali katika maisha, sio vipindi tu vizuri tu, kuna vipindi vibaya pia. Kipindi kama hiki kikikufikia, unaponaje? Bwana Yesu apewe sifa sana. Unawezaje kupona? Sasa miongoni mwa watu waliopitia kwenye vipindi hivyo vya upweke, mmojawapo alikuwa ni Yesu mwenyewe. Yesu alipita kwenye kipindi cha upweke. Moja ni ule wakati alipokuwa jangwani akijaribiwa na akiwa na maombi ya siku 40. Pale alikuwa kwenye upweke ambao pia ulikuwa ni upweke wa kimazingira, lakini ulihusisha majaribu kwa wakati mmoja. Ni upweke wa kimazingira, lakini ulihusisha nini? Na majaribu. Hakuna kitu kibaya uwe kwenye jangwa fulani halafu ndipo na mjaribu aje. Kupona hapo si rahisi, lakini Yesu alishinda. Lakini kipindi kingine ni ule wakati akiwa msalabani. Tunafahamu kina Petro waliozoea kumtia moyo, ambao mara nyingi walikuwa ni wepesi hata kujibu swali mtu akiuliza. Hata Yesu mwenyewe alitiwa moyo akiuliza swali, Petro anajibu mapema. Kwa sababu siku moja Yesu akiwa Kaisaria anauliza, hivi watu nena kuwa mimi ni nani? Sasa watu wakasema, hasa Petro akajibu akasema, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii ambaye alikuwa amekufa na sasa yu hai. Wengine wanasema ni Eliya na kadhalika. Yesu hakuridhika na majibu hayo, aliuliza, hao wanasema, na ninyi je, mnasema kuwa mimi ni nani? Ninyi mnasemaje? Wale wanafunzi wakiongozwa na Petro, Petro aliendelea kujibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo Yesu alikuwa anatiwa moyo na majibu ya nani? Ya Petro. Walionekana kuwa karibu naye sana, na mara nyingi umati uliongezeka, hasa wakati akifanya muujiza wa mikate, watu walikuwa wengi sana. Ilikuwa ni wakati unaotosha kusema hapa likitokea tatizo nina watu wengi. Naona nina watu wengi. Lakini kumbe saa ya upweke anapotea moja baada ya mwingine. Kwa hiyo Petro, pamoja na kwamba alikuwa ni mtu aliyekuwa na ongea ongea sana, akipata jambo asilolielewa naenda namuuliza Yesu. Siku moja Yesu akiwa mlimani kusali, alikuwa ameenda na wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Yesu aliomba, lakini wale walilala. Walikuja kuamshwa na mwanga mkubwa, maana Yesu aliomba mpaka sura ikabadilika, nuru ikawa kubwa. Petro anakurupuka kwenye usingizi. Alafu akamwambia, Mwalimu, mimi natoa wazo, tujenge hapa vibanda vitatu. Tumeona mlikuwa na watu wengine wawili, tujenge vibanda vingapi? Vitatu. Kimoja chako, kingine cha Musa, kingine cha Eliya. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema ni nini? Hao waliozoea kumtia moyo. Tena siku nyingine Yesu anazungumza namna ambavyo atakamatwa. Petro anamhakikishia, sikiliza, mimi niko tayari kwenda jela ama kufa kwa ajili yako au pamoja na wewe. Hiyo ni sentence inayoonyesha kwamba mtu huyu yuko Bennett, yuko bega kwa bega, na unaweza ukajivunia kwamba niko vizuri, maana nina mtu yuko tayari kufa kwa ajili yangu au pamoja nami. Lakini unakumbuka wakati Yesu anakamatwa, Petro alisimama. Bwana asifiwe. Wale mnaosoma Biblia nawauliza, wakati Yesu anakamatwa, Petro alisimama? Petro wakamuuliza, hivi huyu mtu unamfahamu? Akasema, Bwana, mimi Sijui habari zake. Akatoka hapo akaenda eneo lingine. Mwanamke mmoja akamwambia, eti mnaonaje hata kutembea tembea kwa akisema mama, tutuheshimiane. Mimi sijui kabisa habari zake. Hayo yote yanatokea ili nini? Ili upweke utimilike, ili hata aliyekuwa amejulikana takuwa karibu awe mbali. Kipindi cha upweke watu wanadisappear, watu wanaondoka. Yesu akaangalia akajikuta ni yeye tu na watesi ndio wamejaa. Wale wote waliokula mikate walikuwa wengi. Biblia inasema walikuwa ni zaidi ya 4,000 ukiondoa watoto na wanawake. Hebu fikiria, ukiondoa watoto na wanawake yapata watu zaidi ya 4,000. Ukiweka na wanawake, hata hapa tukiondoa wanawake, wanaume sitabaki na watu wachache hapa. Kwa unaweza ukakuta kama ukiweka na wanawake plus watoto ni mobo kubwa ya watu. Lakini alijikuta Yesu yupo katikati ya maadui tu. Kila aliyetoa wazo alitoa wazo la kumsulubisha. Maandiko yanasema wakapiga kelele wote kwa pamoja, asulubiwe. Unaona hiyo? Hakuna hata mmoja wao katika wale wanafunzi aseme neno, wote wamekula mbio. Nimesema kipindi cha upweke, hata yule uliyemwamini huwa anabadilika. Nani angejua Yuda angebadilika na ndo angemuuza? Unajuaje eti mtu ambaye najua huyu ndio wa kunipigania, ndio huyu ndiye amekula hela ili mimi niuliwe? Sasa akigeuka kushoto ni adui, akigeuka kulia ni adui, nyuma mbele kote ni adui. Wakati mwingine anafungwa kitambaa alafu anapigwa, alafu anasema eti tutabirie nani kakupiga. Kipindi cha upweke ni kipindi sometimes cha kudhihakiwa. Kipindi cha upweke. Kina Petro hawapo, sijui kina nani, wote unaowajua hawapo, wamemwacha peke yake. Sasa Yesu amekuwa kwenye mateso. Baadaye alibahatika kuwaona wanawake ambao hawakuwa tu wanafunzi, wanawake miongoni mwa wale waliomhudumia na mama yake akiwemo. Wale ndio walijitahidi kwa mbali wakamlilia. Alivyokuwa akifanywa vibaya kama sio mtu mwenye heshima kwa cheo alichokuwa nacho na thamani aliyokuwa nayo na jinsi alivyothaminiwa, lakini kinachofanyika kama sio kwake. Wale wanawake wakapiga vifua vyao wakamuombolezea. Na katika kuomboleza kwao walikuwa wanapiga vifua, lakini sometimes wanawaza sema, hawa watu laiti wangejua huyu mtu alivyo muhimu, wangejua siku moja alifufua watu, wangejua thamani yake. Wanalia, wanamuombolezea. Akawageukia kwenye kipindi cha upweke hicho, hawezi kutoka msalabani, maana hakuwa na ajenda ya kukimbia. Hata wale alioangikwa nao msalabani nao walikuwa na maneno kwenye upweke. Hata aliye karibu, hata kama mko naye jela, na yeye anakujeulia tu. Anasema hivi, wewe si uliokoa wengine, si ujiokoe utuokoe na sisi? Hayo maneno sio ya kutiwa moyo. Kwenye upweke sio wakati wa kutiwa moyo. Tunaenda pamoja, mtu wa Mungu, na kufundisha mambo haya uyajue vizuri sana, maana injili za siku za mwisho ni zimebadilika, inahitaji umakini sana. Hapa vinginevyo ningekwambia leo jiandae kupokea ndege, jiandae kupokea zingine, mwanze kuzidaka sasa hivi, naweza hiyo, lakini tufundishane pia vitu vya namna hii. Amen. Wala sikatae kupokea ndege, utapokea tu. Nikisikia taarifa kukwambia pokea jumba kubwa, utapokea tu, wala mna wasiwasi. Lakini haya nayo pia tukwambie. Yesu alipogeuka anaona mahali alipo ni yeye tu na hakuna nao. Akawaambia wanawake, nyinyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa nini anawaambia hivyo? Anatuma message kwamba mimi nimekutwa na hali hii. Hali hii ninyi si kwamba mmesamehewa kuipitia, Si kwamba watoto wenu wamesamehewa kuipitia. Kwa hiyo jililieni pia. Cry for yourselves and for your children. Akawaambia, ikiwa wanayafanya haya kwa mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu? Kwa hiyo vipindi vya upweke ni vipindi ambavyo ni vigumu. Kwenye kipindi cha upweke unaruhusiwa kukumbuka raha uliyopitia, lakini huwezi kuonja hata kidogo. Unaruhusiwa kukumbuka ya kwamba siku moja ulikuwa umekaa kiti kizuri cha heshima, kukumbuka siku moja ulikula chai nzuri ya, unajua kuna chai nzuri, tuache hizi chai za 500 hizi, zipo chai nzuri. Unaruhusiwa kukumbuka. Unaruhusiwa kukumbuka ulilalia kitanda kizuri. Si unajua unapobadilika kwa hali na vitanda unabadilisha, sio? Unaweza ukawa level ya bilionea ukalalia kitanda cha 400,000, utaona kama sio, si, kama kina hakileti usingizi sawa sawa. Lakini huyo huyo ndio aliyelalia gazeti miaka ile, lakini unaanza kubadilisha mambo, wala sio mbaya, ni nafasi. Sasa kipindi cha upweke kikija, kinakushusha kutoka kitanda cha milioni 10, kutoka kwenye jumba zuri, unaletwa mpaka mahali saa nyingine unaweza ukalazwa mahali ambapo watu wanakojoa, hapo ndio unakaa wewe. Kwa sababu ni kipindi cha upweke, kinasababishwa na mambo yaliyo nje ya uwezo wako. Lakini swali langu ni kwamba unabakije salama kiroho kwenye nyakati kama hizo? Kwa hiyo Yesu alipitia kipindi hicho, na baadaye tunakumbuka alimlilia Mungu sana, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni kipindi cha ukiwa, ni kipindi cha ukiwa. Kilikuwa ni kipindi ambacho ni kigumu sana. Sasa kwa kuwa tunamfuata Yesu, vipindi kama hivyo huwa vinakuja, lakini isiwe ni sababu ya wewe kumwacha Yesu. Hapa naongea na mtu, najua huu ni unabii. Hapa naongea na mtu, hapo naongea na nini? Na mtu. Niliwahi kusema siku moja, nikasema ukitaka kufanikiwa kwa sababu jana yako ni mbaya, basi tumia leo ili iwe jana ya kesho. Kiswahili kigumu lakini rahisi sana. Ili ufanikiwe, kama ungetaka ufanikiwe leo, ingebidi jana ikutetee. Lakini kwa kuwa jana haina rekodi nzuri, haina mtaji unaofaa kukusaidia leo, basi tumia leo ili leo iwe jana ya kesho. Bwana asifiwe sana. Mgeukie mwenzio mwambie hicho Kiswahili. Unakiweza hata kukirudia? Rahisisha tu hivi kwamba kwa kuwa jana yako ni mbaya, itumie leo ili iwe jana ya kesho. Yeah. Because your yesterday is bad, use your today to be the yesterday of your tomorrow. Hiyo sikwambii urudie sasa, najua kidogo itakusumbua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia Paulo naye alipitia kipindi hicho cha upweke, alikaa gerezani. Siku moja walipopata muda wa kwenda kumtembelea na kumpelekea msaada, mtu mmoja anaitwa Epafrodito alitishwa sana na yale mazingira. Akamuuliza, wewe unawezaje mambo haya? Akamwambia katika Wafilipi nafikiri ni 4:10 na ngapi, 13. Akasema, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo unamhitaji atakaye kutia nguvu. Lakini kwa habari ya elimu yako sawa, sahau kuhusu fedha ulizo nazo. Ukiingia kwenye upweke unaitwa bilionea sawa, hela zinabaki kwenye account na hauna uwezo wa kuwithdraw zikusaidie. Kusoma mazingira yaliyopo kwanza, hata hela haiuzi. Ni wakati wa upweke. Kwa sahau kuhusu fedha ulionayo, sahau kuhusu elimu ulionayo, sahau kuhusu heshima ulionayo. Upweke ni eneo ambalo lenyewe linabeba yoyote. Kisha kaa hapo, Tunategemea utoke salama. Somo hili likusaidia. Shangilie Bwana kwa makofi kama inakubidi. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kuona watu waliopita, bila shaka tunaweza tukatiwa moyo kwamba kumbe sitakuwa mtu wa kwanza. Kuna wengine wametangulia, wamepita kwenye upweke, na nimekupa mfano mdogo tu, wako wengi. Kumbe hautakuwa mtu wa kwanza. Jiandae, na unaweza ukaomba maombi mpaka ya kutikisa, sio tu milima, ukatikisa mpaka na mbingu, lakini kipindi cha upweke kuna siku Mungu anaruhusu unaingia. Najua unaweza ukaomba, lakini mara nyingi kuna vitu Mungu amepanga ukutane navyo, kwa sababu kama utakaa vizuri kwenye kipindi cha namna hiyo na ukafanikiwa kutoka salama, kuna faida kubwa kwako na kwa Mungu pia. Amen. Yaani kama utaweza kuvumilia ukatoka salama, kuna faida. Faida mojawapo ni kama ifuatavyo. Moja, utakuwa na amani. Utakuwa na amani. Yaani ni kwenye hali ambayo watu wote wakisikia ulivyo wanalia wao, lakini wewe utasikia una nini? Una amani. Paulo anawaambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake ana amani. Ana amani. Lakini pia Paulo huyo huyo yuko gerezani kwenye eneo fulani la upweke, anawaandikia, anawaambia furahini siku zote katika Bwana. Tena nawaambia furahini. Kama mtu aliyepo kwenye upweke anatuma message za kututaka tuwe na furaha sisi, ni kwa kiwango gani yeye? Na ukisoma katika Korintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Sasa ukifika mstari wa 7 pale utaona namna anavyoeleza kwamba nikamsihi Bwana kwa bidii mno, tena kwa machozi, ili kitu hicho kinitoke. Lakini jibu la Mungu ni kwamba neema yangu ya kutosha. Kwa kuna vitu haviondoki isipokuwa neema ya Mungu tu ihusike. Haleluya. Kwa hiyo kama utaweza kuvumilia, faida utakayopata ni kwamba utakuwa na amani, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama uko mahali uko peke yako, lakini una ufahamu fulani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 2, utakuwa mshindi dhidi ya shetani. Utakuwa mshindi dhidi ya shetani. Utakuwa mshindi dhidi ya shetani. Maana kipindi chote tangu umeanza, shetani alijua lazima akupate, lakini mpaka unamaliza hajakupata, wewe ni mshindi. Na kwa mujibu wa Biblia, hakuna ushindi usio na tuzo au thawabu. Kila ushindi umerekodiwa. Kila ushindi ulioupata kwa kumwadibisha shetani una thawabu yake. Kwa hiyo nikutie moyo, kama umewahi kupita katika baadhi ya vipindi vya namna hii na ulistahimili na hatimaye ukatoka salama, thawabu yako imerekodiwa. Amen. Wala haitapotea, Mungu amekuwekea. Lakini faida ya tatu, utakuwa na ushuhuda mkubwa kwa watu wengine. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba utakuwa kielelezo kwa watu wengine. Kama tulivyowasoma wengine katika Ibrania 12:1, maana yake na wewe ukishinda vizuri, basi utakuwa ni funzo kwa wengine. Mwingine akipita anataka kukunywa sumu afe, lakini kabla hajafa atakumbuka na Gerard alipita miaka mingapi? 7, akawa salama. Okay, basi nami nitakuwa salama. Unajipa moyo. Kumbe utapata faida kwa sababu utakuwa faida ya watu wengine, utakuwa funzo kwa wengine, kielelezo kwa wengine. Kama mnasali nao, basi utakuwa ni faida kubwa kwao, maana watajua fulani alipita na yuko salama. Mungu yule yule aliyemsaidia atanisaidia na mimi.
Na ndiyo maana maombi wakati mwingine mtu unalazimika uombe Mungu wa fulani, wala si dhambi. Kuna siku niliwaambia kwamba kwenye pointi moja ya somo langu ninasema mjue Mungu unayemtumikia mahali ulipo. Yaani Mungu wa mchungaji wako pia umfahamu. Hiyo nao ni muhimu sana. Kwa sababu umekazana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, wala hujakosea. Lakini nyakati zinabadilika. Leo hii umemjuaje Mungu? Leo hii unahudumiwa kupitia kwa Ibrahim. Kwa hiyo maana yake umjue Mungu anayetumika, anayemtumia mtumishi au mchungaji wako. Elisha alikumbuka kumtaja Mungu wa Eliya. Akaomba akasema, uko wapi Mungu wa Eliya? Kwa hiyo na wewe utakapokuwa umeshinda, yuko mtu katika maombi yake atalazimika kutaja Mungu wa Abiudi nikumbuke. Kwa nini? Anafahamu Abiudi alipopita, alivyopita, kama si Bwana singeweza. Mungu uliyemtetea fulani, tetee na mimi. Mungu uliyemtetea Nyabange, nitetee na mimi. Unakuwa na watu karibu sita, ukiomba maombi ya namna hii au unasikia raha sasa. Hata kama hayajaisha, lakini unasikia raha. Bwana asifiwe. Sasa swali rahisi, hata sasa wewe ni kielelezo katika kipindi kimojawapo katika hivyo, au bado unakunywa juisi ya Dar es Salaam, hujawahi kupitia hiyo kipindi cha upweke? Faida ya nne, ukishinda vizuri hapo, Mungu atakutumia kwa viwango vya juu. Mungu atakutumia kwa viwango vya juu. You will be used by God in the high level. Kwa nini? Kwa sababu inafaa utumiwe wewe, maana umeshinda. Jipe moyo, utashinda. Mwambie jirani yako, jipe moyo, utashinda. Haleluya! Sasa ni kwa namna gani tunaweza tukawa imara wakati wa upweke? Kanuni za kufanya za kutumia ni zipi? Amen. Kanuni za kutumia ni kama ifuatavyo. Namba moja, tambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Tambua kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Weka akilini jambo hili. Unaitwa upweke, na ni kweli ukipimwa kwa vipimo vya upweke ni upweke kweli, lakini kwa mtu wa Mungu hakuna upweke wa kumfanya awe peke yake. Sikiliza, kwa mtu wa Mungu hakuna upweke wa kukufanya uwe peke yako. Utakuwa ni upweke wa kukutenganisha na ndugu zako, utakuwa ni upweke wa kukutenganisha na marafiki zako, ni sawa, lakini hautakuwa upweke wa kukutenganisha na Mungu. Kwa hiyo tambua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo inawezekana kutenganishwa na watu wote, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya! Kipindi cha upweke unaweza ukaona uko peke yako, ni kweli, lakini kwenye akili tambua hili kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Katika Mithali 18 mstari wa 24, Mithali 18:24 nasema, Mithali 18:24 nasema, ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Maana yake ni kwamba kuna wakati marafiki zako wanaweza wasiwe mahali fulani, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu, kuliko rafiki. Yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo maana yake, no matter how the situation may be, but you are not alone. Hauko peke yako. Haijalishi hali ikoje, lakini hauko peke yako. Amen. Si unajua tumesema mifano michache watu waliokuwa na upweke. Yuko Danieli alizoea kuwa na kampani ya rafiki zake na wengine, lakini siku moja alijikuta kwenye upweke ndani ya tundu la simba.
Badala ya watu, badala ya marafiki ni simba. Lakini hata hivyo alimtegemea Mungu. Kwa hiyo he was not alone, hakuwa peke yake. Kumbe na Mungu alikuwepo pamoja naye, akawa salama dhidi ya simba wenye njaa. Kwa hiyo kumbe, haijalishi maadui zako wana hasira nawe kiasi gani, lakini nikutie moyo, kama uko imara na unamtegemea Mungu, hauko peke yako. Shike mkono jirani yako, mwambie hauko peke yako. Hapa ninaongea kama vipindi vinavyokuja, lakini mpaka sasa kuna watu wanapitia vipindi hivyo sasa. Lakini nikutie moyo ya kwamba you are not alone, hauko peke yako. Jipe moyo. Ikifika saa ya kuimba, imba kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu hauko peke yako. Imba kwa bidii, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi kigumu sana, lakini jipe moyo, hauko peke yako. Tambua Mungu yuko pamoja nawe. Hata katika Mathayo 28:19 Biblia inazungumza vizuri namna hilo. Yesu alipokuwa akiwaagiza wanafunzi wake, 19 na 20 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Baada ya hapo anasema hivi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Sasa, I am with you always, even to the end of the world. Niko pamoja nanyi always, maana yake ni kila wakati. I am with you always. I am with you always. Niko pamoja nawe kila wakati. Hata kama watu walisema tutakuwa tunakuja kukuona alafu nashangaa hajaja, lakini usiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe. Kwa hiyo tambua hilo kwamba Mungu yuko pamoja nami. Haleluya. Mungu yuko pamoja nami. Lakini pia kumbuka ahadi za Mungu. Kumbuka ahadi za Mungu. Hiyo itakusaidia kukupa nguvu wakati wa upweke. Kumbuka ahadi za Mungu. Yeremia 29:11 kuna ahadi pale ya kwamba ninajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini siku za mwisho, wala sio mawazo mabaya. Kwa hiyo uwe na hilo kwenye moyo kwamba mimi ni mtu ambaye niliumbwa na Mungu, na Mungu huyu ana mawazo mazuri kwa ajili yangu. Ingawa leo yangu ni chungu, lakini kesho yangu ni nzuri. Kesho yangu ni nzuri. Ingawa leo yangu ni ya giza, lakini kesho yangu ni kesho ya nuru kuu. Haleluya. Je, nikusomea andiko utaona mambo hayo. Kwa hiyo isitoshe ikakufanya ukaona kama umesaulika. Hapana. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Kumbuka hilo sana. Hata kama unaona leo ni giza, kesho itakuwa nuru. Na mimi nakutia moyo. Shike mkono jirani yako, mwambie leo ni giza, ni kweli, lakini kesho ni nuru yako. Haleluya. Malaki sura ya 4 mstari wa 2 nasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwaona mtiwa nguvu. Kuna kama hali ambapo unasema nitatokea wapi? Nitatokaje? Maandiko yanaongea vizuri sana kwamba nitafanya njia hata pasipo na njia. Pigie Bwana makofi mengi. Kanuni za kibinadamu zinaonyesha njia zote zimekwisha. Hizo ni kanuni za kibinadamu. Kanuni za kisomi zinasema njia zote zimekwisha, lakini imesalia kanuni moja ya Mungu inasema nitafanya njia hata pasipo na njia. Amen. Shike mkono jirani yako, mwambie Mungu atafanya njia hata mahali pasipokuwa na njia.
God will make a way where is no way. Iko njia kwa ajili ya Bwana, hata kama kwa watu mwisho mwisho, Mungu atafanya njia. Ndio maana ukiokoka ni raha sana. Watu wanajidai na hela zao walionazo wamezitumia, mambo yameenda vizuri na nini. Wewe sasa hamna. Wenzio ni simu moja tu, halo mkuu, nina shida, nakutumia mtu cha. Ukikaa naye vizuri utakuwa unalinga mno. Ila usipige watu ovyo tu. Atakutetea kama umekaa vizuri. Lakini huwa anajitia moyo kwamba sisi sasa kumbe tunaye aliye mkuu kuliko hao walionao wao. Sawa sawa. Jambo lingine la tatu, dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Kisoma katika Wafilipi sura 4 mstari wa 6 na wa 7, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Mtu anavumilia anasema, hapa sasa sikiliza, nachukua panga na kata kichwa. Usijisumbue. Kuna wakati maadui wanakuzima kusema, huu ni upumbavu sasa. Huu ni upumbavu. Sema hapa sasa na mimi naamua. Lakini usifanye maamuzi ya kibinadamu, bali tumia ufunguo wa maombi, utakusaidia. Lakini kitu kingine, namba 4, soma neno la Mungu na ulitafakari. Soma neno la Mungu na ulitafakari. Kwa sababu kupitia neno la Mungu tunapata mwongozo sahihi. Tunapewa mkao kuliko wanavyotufundisha watu kukaa. Sasa unapata mkao. Soma neno la Mungu na ulitafakari kwa bidii, alafu fanya hivyo kila siku. Ifanye Biblia zaidi ya chai. Kuna mtu akiwa hajanywa chai lazima atakumbuka tu, asema leo ni kama sijanywa chai vile. Watoto wanamwambia ni kweli mama hujanywa chai. Sasa iwe hivyo, watu ukisahau kusoma Biblia ukuzoee, usiposoma ukiuliza ukukumbusha kwamba mama ni kweli hujasoma Biblia. Read the Bible and meditate on it. Soma Biblia na itafakari sana. Haleluya. Lakini jambo lingine, tafuta ushirika wa kiroho. Tafuta ushirika wa kiroho. Maana ya msemo huu ni kwamba jiunge na wenzio katika ibada. Jiunge na wenzio katika ibada. Kule utatiwa moyo, litakuja neno. Litabadilisha mtazamo wako, litakutia nguvu, utapata tena afya kwenye nafsi. Jiunge na wenzio kwenye ibada. Na bahati nzuri wanaposifu, wanapoimba, wanaporukaruka na nini, na unasahau yale mengine, na hapo Mungu anaanza kufanya jambo lake wakati huu. Lakini jambo la sita, imba nyimbo za kumsifu Mungu na umwabudu. Imba nyimbo za kumsifu Mungu na kumwabudu. Ikiwezekana uwe na tenzi yako, na wakaleka kitabu uwe nako, nyimbo za Injili uwe na, siku nyingine unaimba. Orodhesha tu nyimbo fulani ambazo tunatujua kwa kiroho, tunatoweza kutia mtu nguvu unapotaka kwenda kwenye maombi. Unaimba. Maana ukiimba nyumbani kwako kuna mtu anasema umekuwa umechanganyikiwa eti. Suna kwa sebuleni tu pale unaimba. Kwani hata ukiamua kuimbia chumbani nani anakuambia umechanganyikiwa? Unaimba tu kwa raha zako, wala hamna shida. Just do it. Fanya hivyo. Utasikia unaimba mpaka unasikia raha. Unaona kushinda hata kama bado vita ni kubwa. Nasonga mbele. Hizi za upweke hizi. Mtu mmoja akasema nimekubali kumfuata Yesu. Naona ilivyo. Yaani unaimba mpaka unasikia na machozi yanatoka, lakini kurudi nyuma sahau. Unaona kwenda mbele tu. Alafu katika upako nakwambia chukua vyote niachie Yesu. Unaona? Mkitaka chukueni vyote lakini niachie Yesu. Nimekaa vizuri mno, nasikia nguvu. Anasema nini?
The cross before me, the world behind me. Msalaba mbele, dunia. Dunia sio ni dunia hii. Dunia maana yake ni pamoja na chipsi. Dunia ni pamoja na nini? Eh? Wewe ukisema dunia watu wanasema dunia tu, hai dunia liwe nyuma tu. Wewe sio dunia, maana yake ni hizi kuku hizi. Hizi soda hizi nini hizi juice. Ndio dunia yenyewe. So unaposema dunia nyuma, uwe na uhakika kuna vitu unafanyaje? Unavisema. Unasema dunia nyuma tu kama ni dunia tu hivi. Dunia ni menu. Msosi. Kwa hiyo ujue unachosema, usiimbe tu alafu kesho yamekushinda. Ujue ulizungumza ukiwa na uhakika. Dunia nyuma, msalaba mbele. Shangilia Bwana kwa makofi mengi. Kwa hiyo tafute nyimbo uwe nazo. Waambieni wateule wajipe moyo, Bwana amekusudia wapame. Hapo ni kwenye upweke. Sasa na wewe geuza, sio waambie wateule. Aliyepo kwenye upweke ni wewe, sio wao. Tafuta namna ya kugeuza, personalize ule wimbo uwe wako. Ujiambie wewe, ujipe moyo, uone kweli Bwana anaandaa mema kwa ajili yako. Sasa unashangaa watu wengine wanaimba kama wanawaambia wao, utiwe nguvu. Hebu ufanye wako wewe sasa, uimbe uone. Kuna siku taimba, halafu katikati ya ule wimbo pale ndipo malaika wa Bwana anakujilia hapo hapo. Halafu anakuambia sasa sikiliza, leo tu ni mwisho. Ukurasa mpya umefunguliwa. Lakini ukikaa kunungunikia watu utakufa mapema. Mwambie mtu usinungunikie watu. Hao watu ni kama wewe tu. Kama wewe tu. Mtafute aliye tofauti na watu. Yeye ni Mungu. Huyo ndiye atakayekusaidia kwenye kipindi cha upweke. Haleluya. Kwa hiyo ukifanya hivyo utaona ukifanikiwa vizuri sana. Utaona ukifanikiwa. Ayubu 19:13. Upe maandiko ya kumalizia. Upe maandiko tu ya kumalizia. Sasa ninapomalizia 19:13 hadi 19. Ayubu 19:13 hadi 19. Unasema, ameweka ndugu zangu mbali nami, na wanijuao wametengwa nami kabisa. Umesikia hiyo? Amewaweka ndugu zangu mbali nami, wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbali yangu, mbali maana yake ni jamaa. Ukiona mbali ya ara sio mbali tena, maana yake ni jamaa. Watu wa mbali au ukoo wangu wamekoma, na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Wakao nyumbani mwangu, wale niliokuwa na walisha, wale kabisa waliokuwa nakaa nyumbani mwangu na vijakazi vyangu wamenisahau kuwa mgeni. Mimi ni mgeni machoni pao. Hebu fikiria mpaka mtu ulikaa naye ulimlisha wewe, lakini anakuona kama mgeni tu. Ni kipindi cha upweke. Wala usianze kujitetea sana, ni kipindi cha upweke. Mstari wa 16, namuita, mstari wa 16, yes. Namuita mtumishi wangu wala haniitikii. Si unajua ukiwa boss ukikohoa tu alishakuja. Boss umeniita? Sasa nilikuwa nakohoa tu. Aha. Kipindi cha upweke unaita, akijaribu kueleza nini, unasemaje? Heshima haipo. Kipindi cha upweke. Wala haniitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Kusihi manake yani nafikia hapa kuna bembeleza, lakini jeuri kama zote. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami ni machukizo kwa ndugu zangu. Yani wanakuona kama jitu lisilofuatwa. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. Wasili wangu wote wanichukia.
Wale watu, unajua kuna marafiki grade zao, kuna mtu mwingine mpaka siri yako kabisa unampa. Nakisema nao sasa wamenichukia, na hao niliyowapenda wamenigeukia. Hebu imagine kipindi cha upweke. Katika Biblia tumeona kwamba wako watu walitangulia kupita, ikiwa ni pamoja na Ayubu pia. Kwa hiyo haya tuliyosoma ni mazingira ambayo yanampata mtu ambaye yuko kwenye upweke. Kwa wale mliochelewa, somo letu tumejifunza jinsi ya kuwa imara kiroho wakati wa upweke. Jinsi ya kuwa imara kiroho wakati wa upweke. Na tumeona mifano mbalimbali, na kama mtu atafanikiwa kutoka vizuri kwenye mazingira hayo, atakuwa na amani, atamshinda shetani, lakini pia atakuwa kielelezo kwa wengine, lakini pia Mungu atamtumia kwa viwango, maana ana ushuhuda, ana la kusema. Ndiyo maana watumishi wengi wengi lazima wana ushuhuda. Kwa nini? Mungu huwa kuna mahali anawapitisha pa kuwafunza vitu ambavyo lazima mtu akilifaa inamjenga mtu mwingine. Hata Musa alipita kwanza kwenye upweke, Mungu anamwandaa miaka 40 kwenye upweke. Sasa upweke wako ukipita usianze kubabaika, inawezekana unakaa miaka 10, ila ukimaliza ni chuo kikuu sana. Tuache hivi vyuo vya makaratasi, kuna degree zinatolewa na Mungu, ni degree kweli. Alipita kwenye upweke mtu mmoja anaitwa Yusufu. Alipita kwenye upweke akakaa gerezani, lakini alipo muda wa Mungu ulipofika, alikuwa na cheti cha mbinguni ambacho kinamfaa kuwa mtawala wa nchi. Unaona Mungu alivyo. Kipindi cha upweke ukikipita vizuri ukawa salama, hata watu wanapenda kusikiliza unachoongea. Alipoongea tu watu wakasema, tupate wapi mtu kama huyu mwenye nini? Mwenye roho ya Mungu ndani yake. Yaani kama wengine hawana roho ya Mungu, ila wewe uliyepita kwenye kozi ukiongea watu wanaelewa. Si kielelezo bwana, na kwa kielelezo. Kwa hiyo niseme hivi, upweke sio mwisho wa safari. Kwenye maisha ulionayo na safari ya kiroho ulionayo, upweke sio mwisho wa safari, bali ni fursa ya kumkaribia Mungu zaidi. Geukia jirani yako mwambie, upweke sio mwisho wa safari, bali ni fursa ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo usiogope wala usifadhaike, kwa maana Bwana yuko pamoja nawe. Simama kidogo kwa miguu. Kwenye upweke ni kipindi unahisi uko peke yako, na unakuwa peke yako katika hali ya nje, lakini ukweli, kwa sababu uko pamoja na Mungu, hauko peke yako, uko na Mungu kabisa, na atakusaidia, hawezi kukuacha. Jesus. Inawezekana kuna mtu mpaka somo linakuja uko kwenye upweke hata sasa. Unaweza kutiwa nguvu na Mungu sasa, ili katika maisha yaliyo mbele yako uendelee kutembea vizuri ukiwa imara. Naomba niombe na mtu ambaye anaona haoni mlango, haoni njia, hajui atapita mlango gani. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu,
Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo.
Fuata maneno haya, watu wote sema: Baba Mungu, neno lako haliji bure.
Neno lako haliji bure.
Unajua maisha yangu na sasa umesema nami, pamoja na hivi nilivyo, lakini sijui kesho yangu.
Unajua maisha yangu, na sasa umesema nami, pamoja na hivi nilivyo, Lakini sijui kesho yangu.
Nashukuru kwa neno lako.
Nashukuru kwa neno lako.
Ee Baba Mungu, kwa nguvu zangu mimi na uwezo wangu mimi na kiwango changu cha kiroho sitaweza mwenyewe, Na kuhitaji Bwana unisaidie.
Ee Baba Mungu, kwa nguvu zangu na uwezo wangu kiwango changu cha kiroho sitaweza mwenyewe. Nakuhitaji Unisaidie.
Katika akili ya kawaida ni kweli naona upweke, lakini kumbe uko pamoja nami.
Katika akili ya kawaida ni kweli naona Lakini kumbe uko pamoja Kumbe kiroho siko peke yangu.
Kumbe kiroho siko peke yangu. Najivunia kuwa nawe Bwana.
Najivunia kuwa nawe.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Ninaomba hayo ili nipate haki ya kutiwa nguvu na kufanyiwa njia mahali pasipo na njia.
Ninaomba hayo ili nipate haki ya kutiwa na kufanyiwa Mahali pasipo na jambo linalonikabili, usiposimama wewe Mimi siwezi.
Jambo linalonikabili, usiposimama wewe Bwana, mimi siwezi. Nisaidie, niko tayari.
Nisaidie, niko tayari.
Nipe nguvu, niko tayari.
Nipe nguvu, niko tayari.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Shetani aliyenisababishia hali hii, ninakukemea na kukukataa kwangu kwa jina la Yesu.
Shetani uliyenisababishia hali hii, ninakukemea na kukukataa kwangu kwa jina la Yesu.
Ondoka kwangu kwa jina la Yesu.
Ondoka kwangu Kwa jina la Yesu.
Faili ambalo mumeniwekea ninalifuta leo, Linakuja faili la Mungu lenye mambo mapya kwa ajili ya nafsi yangu.
Faili ambalo umeniwekea ninalifuta leo. Linakuja faili la Mungu lenye mambo mapya Kwa ajili ya nafsi yangu.
Baba yangu, asante kwa kunipa jambo zuri, na kwa sababu utanipa nguvu, nitashikamana nawe, nitakaa nawe daima, sitakuacha kamwe.
Baba yangu, asante kwa kunipa jambo zuri, kwa sababu utanipa nguvu, nitashikamana nawe, nitakaa nawe daima, Sitakuacha kamwe.
Nitajitahidi hata kama nitaachwa na watu, hata kama nitatengwa na watu, lakini wewe sitakuacha, nitabaki na wewe.
Nitajitahidi hata kama nitaachwa na hata kama nitatengwa na watu, lakini wewe sitakuacha, Nitabaki na wewe.
Ninakushukuru Mwokozi.
Ninakushukuru Mwokozi.
Amen.
Amen. Yesu, ninakupenda wewe, rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu.
Majaribu yakinisonga, mimi sitarudi nyuma, nitakutumaini katika maisha yangu. Yesu,
Yesu, ninakupenda wewe, rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu.
Yesu,
Yesu, ninakupenda wewe, rafiki yangu, nitakutumikia katika maisha yangu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nguvu zako na ziwe juu ya mtu huyu. Katikati ya upweke ni lazima kuwa imara. Ukiwa pamoja naye hatatikisika kamwe. Ukiwa pamoja naye hataogopa wala hataangushwa na adui. Kwa jina la Yesu, weka nguvu zaidi ndani ya mtu huyu. Natangaza uimara wa kila mtu anayekutegemea, maana imeandikwa kwamba utamlinda yeye ambaye amekutegemea katika amani kamilifu. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba, mpe nguvu na uwezo zitakazomwezesha kutembea katikati ya upweke na kuwa mshindi baada ya kipindi hicho. Kwa jina la Yesu, sio mahali pa kupoteza tumaini, sio mahali pa kuachwa na Mungu, ni mahali pa kuachwa na watu tu, na ni kwa muda, lakini Mungu uwe pamoja naye, simama pamoja naye, umsaidie, umtie nguvu kama ulivyosema kwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu mkuu sana, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Sante kwa kusema nasi, sante kwa kutuhudumia. Mwingine ananifuatilia kwenye mtandao, angetamani asogee hapa mbele, lakini ile imani aliyoonyesha pale ulipo wewe mtu huu, iwe ni hapo sebuleni umekaa Au umekaa chini ya mti, popote ulipo ndani ya Tanzania au bara lolote unalotufuatilia, ninakuombea neema ya Mungu na iwe juu yako. Receive power from above in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, utakuwa mshindi wala hutashindwa. Heshima yako imetunzwa na Mungu wako, watu watamjua tu. Leo watu wamekudharau, kubali, lakini kesho yako inakuja. Your tomorrow is coming. Your tomorrow is coming. Mungu asante kwa sababu unawatia moyo wote na kuwasaidia. Neema yako nayo pamoja nao. Libarikiwe kanisa hili, kila mmoja, uweza wako na nguvu zako na ziwe pamoja naye. Wengine hawakuweza kutoka mbele, lakini walikuwa tayari watoke, na jambo lake ulione Bwana, ukatende mahali pasipo na njia, ufanye njia. Baba, ninakushukuru. Utukufu ni wako na heshima milele yote, peke yako umestahili. Kwa jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo Mwokozi, watu wote tuseme amen.